Waziri ambaye pia ndiye waziri wa masuala ya ugenini Musalia Mudavadi amewahimiza Wakenya wanaoishi nje ya nchi kushiriki kikamilifu katika ajenda ya maendeleo ya taifa. Akizungumza akiwa huko Abuja, Nigeria, Mudavadi alifichua mpango wa serikali wa kuanzisha dhamana ya diaspora. Tazama.
Mkuu wa mawaziri na waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi amekutana na Wakenya wanaoishi diaspora huko Abuja katika taifa la Nigeria.
We have always made sure that our borders and
Mudavadi alitangaza mpango wa serikali wa kuanzisha dhamana ya diaspora almaarufu kama Diaspora Bond ambayo itawapa Wakenya wa ughaibuni nafasi ya kuwekeza moja kwa moja kwenye miradi ya miundombinu nchini kwa kukopesha serikali.
Seriously discussing about having a diaspora bond so that Kenyans can, with these resources, including yourselves here, you can be mainstreamed into investment instruments that can support the development of infrastructure in your own country. For instance, an infrastructure bond, but it is diaspora based, which can even help us build a new Jomo Kenyatta Airport.
Katika hafla hiyo, Mudavadi alizungumzia madai ya ukatili dhidi ya maafisa wa usalama wakati wa maandamano ya hivi majuzi, akilaani kile alichokiita kama kuonewa kwa vyombo vya dola. Pia Mudavadi alihimiza Wakenya wote kuepuka ghasia na kuzingatia mazungumzo ya amani wakati wa changamoto za kisiasa na za kiuchumi.
Also, some of the security personnel were injured, harmed, put in harm's way, because the people who said they were protesting transgressed and went beyond what is envisaged in the constitution and became violent. So there were losses on both.
Ziara ya Mudavadi huko Abuja imewekeza msimamo mkuu wa kidiplomasia wa kitaifa, ikiwa basi ni mojawapo ya njia za kuwahusisha Wakenya wanaoishi diaspora kuhusu masuala ya taifa. Blue Ismail Hassan, Runinga ya KU.